Maana leo hii tunamsherehekea Bikira Maria kama mama wa Mungu. Leo hii pia kote duniani ni siku ya kuombea amani. Tunapomkumbuka Mama Maria kama mama wa Mungu, tumuombe aiombee dunia amani. Tumuombe atufanye kwa maombezi yake tufanywe kuwa vyombo vya kuleta amani duniani. Pia tunapofanya adhimisho la misa takatifu, tuendelee kumwombea Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 aliyefariki jana. Mwenyezi Mungu amkaribishe katika ufalme wake wa mbinguni. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Andalia mwanadamu thawabu za wokovu wa milele kwa njia ya kuzaa kwake Bikira Maria Mtakatifu. Tunakuomba utujalie tuweze kutambua kwamba anatuombea sisi, yeye ambaye kwa njia yake tulistahili kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo mwanao aliye mkuu wa uzima, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hesabu sura ya 6 aya ya 22 hadi ya 27. Bwana alinena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Neno la Bwana.
Mungu na atufadhili na kutubariki.
Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Njia yake ijulikane duniani, uokovu wake katikati ya mataifa yote. Mataifa na washangilie na waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu ametubariki.
Miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Ndugu zangu, ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi umrithi kwa Mungu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lililoandikwa na Luka. Siku ile wachungaji walienda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake.
Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa, kanisa linatufundisha kwamba Mungu ni mmoja na yupo katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na pia tunaambiwa kwamba nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu alifanya mwanadamu, alikuja hapa duniani akawa kama sisi binadamu, isipokuwa hakuwa na dhambi. Na hivyo tunasema kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, Mungu amekuja na akazaliwa na Bikira Maria. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Ile nafsi ya pili amejifanya mwanadamu na alikuja kwa kupitia mwanamke huyu Maria. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba yeye Bikira Maria ni mama wa Mungu. Na mtaguso wa Efeso, mtaguso mkuu wa Efeso wa mwaka 431 ulifundisha hilo kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Na sisi hatuna wasiwasi katika fundisho hilo. Kama tunasema Mungu yupo katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na nafsi ya pili ajifanye mwanadamu, alizaliwa na mwanamke, basi huyo aliyemzaa basi tunasema ni mama wa Mungu. Hivyo nadhani hakuna anayepata kigugumizi katika fundisho hilo, liko wazi kabisa. Na Bikira Maria ni mama wa kipekee kabisa kabisa aliyepata cheo, heshima na upendeleo wa ajabu kushinda mwanamke mwingine, kwamba kwanza kuna kule kukingiwa dhambi ya asili, alafu kuna kumzaa mkombozi, huyu mkombozi ambaye tunamwita ni Mungu. Kweli Bikira Maria alipata heshima kubwa sana, heshima kubwa. Na Bikira Maria alipoenda kwa Elizabeti kumtembelea huyu binamu yake, Elizabeti tayari alishaona kwamba huyu Bikira Maria si wa kawaida. Manake Bikira Maria alipofika kwake, huyu Elizabeti alisema, mimi ni nani hata mama wa Bwana wangu aje kwangu? Mimi ni nani hata mama wa Bwana wangu aje kwangu? Kwa hiyo tayari Elizabeti alishaona huyu Bikira Maria kwamba hakuwa mwanamke wa kawaida. Na Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Galatia sura ya 4 mstari wa 4 alisema, wakati ulipowadia Mungu alimpeleka mwanaye akazaliwa na mwanamke, akawa chini ya sheria, ili apate kuwakomboa wale ambao chini ya sheria na kuwafanya watoto wa Mungu. Kwa hiyo tayari hata Paulo anaonyesha waziwazi kwamba mwana wa Mungu Kazaliwa na mwanamke. Huyu mwanamke ni nani? Ni huyu Bikira Maria ambaye leo tunamshangilia. Na Bikira Maria kama mama alikuwa na upendo wa ajabu kwa mwanaye. Kwanza siku ile ambapo alipojifungua mwanaye, na wanakuja wachungaji pale, yeye huyu mama yupo katika kutafakari haya maajabu ya Mungu, kwamba alipata ujauzito kwa njia ya Roho Mtakatifu, aliyemzaa ni mwana wa Mungu. Sasa anashangaa kuona kwamba waliomzunguka huyu ni hawa wachungaji, watu ambao ni wa kawaida sana, ambao katika jumuiya au katika jamii walikuwa hawaheshimiki. Kwa hiyo Bikira Maria anafikiria haya katika moyo wake, huyu mtoto niliyemzaa namna gani, na haya mazingira ambayo alijikuta amemzaa huyu mwana, alifanya huyu mama au aingie katika fikra, na yote hayo tunaambiwa kwamba aliyaweka moyoni. Na huyu Bikira Maria ambaye tunasema kwamba ni mama wa Mungu, mtoto wake alimtunza vizuri. Wakati mtoto anataka kuuawa, alienda naye Misri pamoja na Yusufu. Anaonyesha upendo kwa yule mwanaye, kutaka kufanya nini? Kumlinda mwanaye. Na hata Kristo alipokuwa na miaka 12 alipopotelea hekaluni, kwa siku tatu alimtafuta, akamtafuta, na baadaye wanamuona. Ingekuwa hawajali wasingemtafuta, wasingehangaika naye. Kwa hiyo unaona kwamba huyu mama alikuwa na upendo wa ajabu kwa huyu mwanaye. Hata wakati wa mateso yake Bwana wetu Yesu Kristo, mama alikuwa pamoja na huyu mtoto. Ile njia ya mateso aliona jinsi mwanaye anavyoteseka, na mpaka dakika ya mwisho pale ambapo mwanaye anakata roho, mama yuko pale. Mitume walisambaa, lakini huyu mama pamoja na huyu mtume Yohane na kina mama wengine wawili walikuwa pale. Kwa hiyo Bikira Maria alimpenda sana huyu mwanaye ambaye ndiye mkombozi wetu. Kwa hiyo Bikira Maria kwa kweli ni mfano wa mama, mfano wa mama bora kwa kina mama wengine. Wako akina mama ambao wanajali wale ambao wamewaleta hapa duniani, wanafuata mfano wa Bikira Maria. Lakini pia wakati huu wapo wengine ambao hawaonyeshi upendo kwa watoto. Kuna wengine hata kabla mtoto hajazaliwa mama ameshamuondoa, ameshamuondolea uzima. Wapo wa namna hiyo. Wapo ambao hata baada ya watoto kuzaliwa hawahangaiki na watoto tena, wanakuwa wakatili kabisa kwa watoto wao. Tunaona katika vyombo vya habari manyanyaso ambayo wanapata watoto au ukatili ambao watoto wanatendewa kupitia kwa mama zao. Na wakati mwingine tunajiuliza, hivi huyu ndio yule aliyembeba mtoto miezi 9 tumboni ndiye anayemfanyia ukatili, unyama wa namna hii? Yaani inakuwa kama fumbo kabisa, ni fumbo. Wapo namna hiyo. Pia wengine wanatelekeza hata watoto, labda maisha yanapokuwa magumu, wanaacha hata watoto na baba zao, wanaisha zao, wanapotea, wanapotea kabisa, wanawacha watoto wanateseka. Haya, kuna wengine ambao unakuta hawapendi, hawaonyeshi ule upendo waziwazi kwa mtoto, hata kunyonyesha kwenyewe ni tabu, Kumnyonyesha mtoto wake anaona ni tabu, anakuwa na ubinafsi, sababu unajua akimnyonyesha mtoto basi anaharibu nini? Anaharibu Si maumbile yake, kwa anataka aonekane tu bado kama binti binti hivi. Kwa hiyo hataki kunyonyesha watoto wao. Wapo wa namna hiyo, wapo wengine ambao wanaona watoto labda ni kero, kwa hiyo wanawasukumizia hata boarding school, mtoto mdogo chekechea, mtoto wa chekechea anasukumiziwa boarding school ili kusudi mama apate fursa nzuri ya kufanya nini, ya kufurahia, kwa sababu anapokuwa na mtoto, mtoto anakuwa kama kero kwake. Aende huko, mimi nipate fursa ya kufanya nini, ya kufurahia maisha. Ipo tabia namna hiyo. Bikira Maria hakuwa hivi, hakuwa hivi hata kidogo. Alimpenda sana huyu mwanaye na kumlinda na kuhakikisha kwamba anapata nini, anapata mahitaji yake ya kila siku. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kina mama mlioko hapa, siku ya leo tunapofanya sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu, tunamwona mama huyu ni mtu amchukue kama mama, basi tuige mfano wake na tumwombe atusaidie tuweze kuwa mama ambao wana upendo kwa watoto. Tuwe na upendo kwa watoto wetu, tusi watupe watoto wetu, ila tuwapende na kuwakumbatia. Na mama awe ndio kimbilio kwa mtoto. Kawaida mtoto anakuwa na amani akiwa pamoja na mama. Hata kama kuna kitu kinachotisha ambacho pia hata huyu mama pengine hicho kitu hawezi kupambana nacho, lakini mtoto, unaona mtoto anakimbilia, anamrukia mama yake, anamrukia mama yake kwa sababu anajua kwamba kwa mama kuna nini, kuna ule upendo, kwa mama kuna ule ulinzi. Mtoto anakuwa na amani kabisa. Sasa tuwe hivyo kwamba akina mama tuwe kimbilio la hawa watoto wetu. Sherehe ya leo Bikira Maria mama wa Mungu, kwa kweli iwe mwanga kwa kina mama, iwe mwanga kwa kina mama. Mama akina yeyote anayejiita mama, mama ni yule ambaye ana mtoto. Kwa hiyo yeyote ambaye ni mama aige mfano wa huyu Bikira Maria kabisa, aige mfano wa Bikira Maria kumlea na kumtunza mtoto ipasavyo kama kanisa linavyotaka. Na anayemjali mtoto, ina maana kwamba atakapokuwa hata mzee, mtoto atakuwa anamjali, kwa sababu anajua kwamba huyu alihangaika kwa ajili yangu, sasa mimi ni zamu yangu ya kumhangaikia nani? Kumhangaikia mzazi wangu. Kwa hiyo kadiri tunavyojali watoto wetu, ni kadiri hivyo hivyo tutakapokuwa wazee, hawa watoto ndio watakapotujali. Usipoonyesha upendo kwa mtoto, mtoto na mwenyewe hataonyesha upendo kwako, hawezi kurudisha fadhila yote kwako mzazi. Ndugu zangu, pia leo tunaombea amani duniani. Bila amani mambo hayaendi. Vita vinazuia watu kufanya kazi kwa utulivu. Vita vinaleta maafa, vita vinaleta mauaji na kadhalika. Kanisa limeweka siku ya leo kuombea amani ili kusudi binadamu wafanye nini? Wakae kwa amani. Hivyo kwa namna ya pekee tuombee ulimwengu wetu uweze kuwa na amani. Vimekuwepo vita za hapa na pale, na kama sasa hivi tunaposikia Urusi si na Ukraine na madhara yake, sisi tuko mbali huku, lakini madhara yake tunayaona huku huku kwetu. Amani ndiyo ye msingi kwa kweli wa maendeleo mahali. Pale ambapo kuna vurugu, binadamu hawezi kuendelea, hawezi. Hivyo hatuna budi, ndugu wapendwa, tuombee amani kwa namna pekee siku ya leo duniani mwetu tunapoishi.
Tuwe na utulivu. Sisi Watanzania tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia hali ya utulivu kwa miaka mingi. Tupo katika hali ya utulivu. Wako wenzetu ambao wanahangaika, kwa mfano kama majirani zetu wa Kongo kule, kila wakati utasikia ni vita, ni vita, hawana amani. Ndugu zangu, tuwaombe watu kama hao waweze kufika mahali watulie kama sisi na tulivyotulia, maana maendeleo hayawezi kuja bila kuwa na amani. Basi ndugu zangu, hapo nje kwenye groto ya Bikira Maria yupo Bikira Maria amemkumbatia mtoto, amemkumbatia mtoto. Na hii ni teolojia ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, kwa sababu Maria umuhimu wake unaonekana kwa huyu mtoto huyu aliyemzaa, na bila kumhusisha na mwanaye haifai, lazima kumhusisha na mwanaye. Amembeba mwanaye. Kama anambeba mwanaye inaonyesha kwamba anamuonyesha upendo wake. Basi ndugu zangu, tunapoanza huu mwaka wa 2023, tumuombe Bikira Maria atubebe kama alivyobeba mwanaye, atubebe kama ile sanamu pale inavyoonyesha Bikira Maria amemkumbatia mwanaye. Tumuombe huyu mama atuweke kwenye mikono yake, na kama atatuweka katika mikono yake tutakuwa salama. Na hivyo hata baada ya ibada hii ya misa, kabla hujaondoka, uende pale kwenye sanamu ya Bikira Maria, kamuombe mama, naomba unikumbatie kama ulivyomkumbatia mwanao. Nakabidhi mwaka huu ndani ya mikono yako, utakuwa na amani ya ajabu. Ukijikabidhi kwake utakuwa na amani ya ajabu. Yeye ndiye mwombezi wetu mkuu, yeye ndiye mama halisi, mama ambaye alimleta yule ambaye ni mkuu wa uzima. Kwa hiyo ukijiweka kwake, basi ndugu zangu wapendwa, utakuwa na amani ya kipekee na huu mwaka utauishi vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tusimame tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa moja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Amina. Ndugu zangu, Tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu Mwenyezi, kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo, uwasaidie viongozi wa kanisa kutetea haki, imani na amani hapa duniani. Ee Bwana. Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo, waonyeshe viongozi wa serikali njia za kujenga na kuimarisha amani na uelewano kati ya mataifa. Ee Bwana. Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo, wasaidie wote wanaochochea magomvi, fitina na vita kuacha ubaya wao. Ee Bwana. Wafariji na kuwatuliza wale wanaoteseka kwa sababu ya vita, dhuluma na ubaya wa wenzao. Ee Bwana. Wapatanishe wale wote waliofarakana na kugombana kwa sababu ya ubinafsi. Ee Bwana. Utusaidie kujenga na kuimarisha amani ndani yetu, katika familia zetu, katika vijiji na katika taifa letu. Ee Bwana. Waweke marehemu wetu mahala pa amani mbinguni. Ee Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Mungu, ndiwe unayeanzisha mambo yote yaliyo mema kwa wema wako na kuyakamilisha. Utujalie ili sisi tunaosherehekea sikukuu ya Mama Mtakatifu wa Mungu tuufurahie utimilifu wa neema yako kama vile tunavyofurahia kuonja mwanzo wake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho la sikukuu ya Bikira Maria Mama wa Mungu. Yeye alimchukua mimba mwanao pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu na mamlaka ukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusifu, tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu, na vitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka maawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira na msimamizi wa jimbo letu, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus, maaskofu wasaidizi Henry na Stefano, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, Katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Peane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. Ee Bwana, tumepokea kwa furaha sakramenti za mbinguni. Tunakuomba utujalie sakramenti hizo zitupatie uzima wa milele. Sisi tunaona fahari kumuungama Maria Bikira daima kuwa mama wa mwanao na mama wa Kanisa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunayo furaha kuwa nawe Baba Askofu msaidizi wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam, Henry Mchamungu, kuadhimisha ibada hii ukituongoza kutambua umungu wa Kristo, ambao Mungu huo wa Kristo ndio unaopelekea sisi kusherehekea leo sherehe ya Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Lakini pia ametuongoza katika tangulizi sema tunaombea amani ulimwenguni. Tunakushukuru pia kwa kutufundisha juu ya wajibu wa malezi kwa mfano wa Mama Bikira Maria na Yusufu mumewe. Basi wazazi wetu, kwa neno lako wajaliwe kutambua wajibu wa kuwa wazazi na walezi bora kwa watoto. Pia tunaungana nawe kiendelea kumwombea huruma ya Mwenyezi Mungu marehemu Papa Benedikto. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Tunapoendelea kutakiana heri na baraka kwa mwaka mpya wa 2023, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka ulioishia jana 2022. Basi najua wengine mmekesha na hivi mmekiuka taratibu za afya. Basi tunaomba baada ya neno na baraka ya Baba Askofu mwende mkalale. Baba Askofu Mkuu, tunakuomba sasa ujongee mbele ya maiki tuweze kusikia neno lako na kutubariki.
Nichukue nafasi hii kuwatakieni heri kwa mwaka mpya huu wa 2023. Bila shaka jana katika ibada ambazo tulihudhuria kwa ajili ya shukurani, kila mmoja alikuwa na shukurani kwa Mwenyezi kwa baraka alizomjalia kwa mwaka huu uliopita wa 2022. Na leo hii basi tumefika kanisani na kila mmoja akiwa na malengo yake, akiwa na maombi yake kwa Mwenyezi kwa mwaka huu ambao tumeuanza. Wengine labda katika dairi zao wameshaweka mambo ambayo watayafanya, lakini hatujui kitakachokuja baadaye. Hatuna uhakika kitakachofuata ni kipi, na wala hatujui mambo gani ambayo yatatuletea furaha ambayo tutakutana nayo, wala hatujui ni yapi ambayo yatatuletea huzuni tutakayokutana nayo katika mwaka huu. Yote hayo hatuyajui, Lakini ndugu zangu wapendwa, yupo yule ambaye anayeuweza, Mwenyezi Mungu. Weka matumaini yako kwake, jikabidhi kwake, yeye ambaye anaweza yote, na mambo yatakuwa mazuri tu. Hivyo basi, tunapoanza hii siku, tunamwomba Mwenyezi Mungu baraka zake kwa mwaka mzima, na pia ni vizuri ukajiwekea mikakati. Mwenyekiti amesema hapo pia ni vizuri kuwa na malengo. Usikubali kuishi hivi hivi tu unashtukia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, 9, 12, hakuna lengo lolote au hakuna cha maana ulichofanya. Hapana, jiwekee mikakati kwamba katika mwaka huu labda mimi na mpango wa kuoa, kufunga ndoa au kuolewa. Jiwekee mkakati wa namna hiyo. Na kuna mwingine labda alikuwa tayari ameshaanza maisha ya ndoa bila sakramenti, basi anaweka mikakati kwamba mwaka huu lazima nifunge ndoa, niache hali hii ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Mwingine anasema mwaka huu lazima niwe nimepata kazi, nitapambana, nihangaike, niwe na kazi na shughuli ya kufanya. Ni jambo jema. Mwingine anaweza akasema kwamba nimehangaika sana mwaka huu kuingia kwenye daladala mara nini, mwaka huu lazima nijikomboe kabisa kabisa, nipate usafiri ambao utanisaidia kuondokana na taabu. Ni lengo zuri. Wanapojiwekea lengo, basi unajua kwamba ni njia zipi utazitumia ili uweze kufikia lengo lile. Au mwingine amekuwa katika nyumba ya kupangisha huko, ameteseka nini, anasema mwaka huu lazima nihamie kwenye banda langu ambalo pengine alishalianza. Basi haya ni malengo ambayo ni mazuri. Usikubali mwaka uende hivi vitu bila malengo. Hapana, jiwekee malengo kwamba mwaka huu utafanya hiki, hiki na hiki. Na katika hayo malengo ambayo umejiwekea, umwombe Mungu akusaidie upate namna na uwezo wa kufikia hayo malengo. Basi nawatakieni baraka za Mwenyezi Mungu katika yale malengo ambayo utajiwekea. Na kama nilivyosema kwenye mahubiri, ukitoka hapa nenda kwa mama pale nje, kwa Bikira Maria, muombe akuweke mikononi mwake kama alivyomkumbatia mtoto Yesu pale. Basi yeye ni mwombezi wetu mkuu, yeye ni mama mwenye upendo. Basi hayo malengo ambayo utajiwekea atakuombea kwa Mungu na utafanikiwa. Asanteni sana, kila laheri katika siku ya leo ya kuanza mwaka, na pia kila laheri kwa mwaka mzima huu wa 2023. Tumsifu Yesu Kristo. Basi na sasa tusimame tupate baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Inamisheni vichwa vyenu mpate baraka. Mungu aliye chemchemi na asili ya baraka zote, apende kuwapa neema, awamiminie wingi wa baraka zake, awahifadhi salama na awakinge na madhara yote kwa mwaka mzima. Awalinde katika ukamilifu wa imani, awajalie ustahimilivu katika matumaini na udumifu katika upendo, mkiwa na saburi takatifu hadi mwisho. Azipange siku zenu na matendo yenu katika amani yake, Ayasikilize maombi yenu kila wakati na popote mlipo, na kuwafikisha kwa furaha katika uzima wa milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni